Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe unaendelea kufuatilia chaneli ya Uamsho wa Kanisa kutoka katika Kanisa Takatifu la Mungu lililoko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Leo nimekujia na msingi wa kanisa letu kulingana na maandiko. Watu wengi wanaweza wasijue hawa watu wanasimamia wapi, hawa watu mbona hatuwaelewi? Nisikilize vizuri. Ufuatao ni msingi wa kanisa letu, Kanisa Takatifu la Mungu hapa Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Na yeyote yule ambaye atakayependa, atakayeguswa kusali pamoja nasi, au atakayeguswa, atakayependa kuungana pamoja nasi, au yeyote atakayeokoka, lazima afahamu msingi huu ambao ninausema sasa na ambao ndio tunaosimamia, na mimi kama mchungaji ndio ninaosimamia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Fuatana nami. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Kama msingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nisikilize vizuri. Msingi unapaswa kuwekwa imara. Msingi usipowekwa imara, gharama zote zitakazotumika katika kulinua lile jengo zitakuwa ni kazi bure, na mwisho wa siku jengo lile itaanguka na itaonekana mtu yule alifanya kazi yapata potea. Kwa hiyo msingi ni kitu cha muhimu sana. Bila msingi utaishia kujuta. Na watu wengi leo hii wanajuta kwa sababu ya misingi yao mibaya. Watu wengi kwenye ndoa wanajuta kwa sababu ya misingi yao mibaya. Vijana wengi wanajiingiza kwenye mahusiano pasipo kujua. Wanapokuja kuingia kwenye ndoa halisi wanaishia kujuta kwa sababu ya misingi yao mibaya. Makanisa mengi leo hii, huyu nipige nikupige, huyu mara huyu, hao wanasalitiana, kikundi hiki kinamkubali mwenyekiti wa kwaya, kikundi kinamkubali mchungaji, kikundi cha wazee hawa. Ndani ya makanisa kuna makundi mbalimbali kwa sababu ya misingi mibaya. Misingi mibaya imepelekea kilio kwa kanisa la leo, na watu wengi leo hii kwenye makanisa hawana furaha na hawana amani kwa sababu ya msingi mbaya. Nisikilize, msingi ukishaharibika, hata wewe ukiwa mwenye haki huna cha kufanya, hauna cha kufanya. Ndio maana nataka nikwambie, msingi ni jambo la msingi sana. Kwa lazima ufuatie na ujue kanisa lote tunalosali, lazima ujue msingi wake ni upi, wamesimamia wapi. Sisi kama Kanisa Takatifu la Mungu, msingi wake ni katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize. Ukisoma kitabu cha Wakolosai, no, ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba na kuandikia haya nikitaraji kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Nguzo na msingi wa kweli. Kila nyumba ina utaratibu wake. Kila nyumba ina utaratibu wake. Kwa hiyo na nyumba ambayo ni nyumba ambayo ni kanisa la Mungu lina utaratibu wake. Na huo utaratibu unatakiwa kufuatwa na mtu yoyote atakayependa kuingia kwenye hiyo nyumba, atakayependa kuingia kwenye hiyo shirika au hiyo kanisa. Bwana apewe sifa. Na Mtume Paulo anamwambia Timotheo, ninakuandikia haya ili ujue nitakapochelewa kuja, ujue namna ambavyo watu wanatakiwa kuenenda ndani ya nyumba ya Mungu. Leo hii watu wametafuta namna yao ya kuenenda ndani ya nyumba ya Mungu kwa sababu ya kuwapendelea wanadamu, kwa sababu wanataka wanadamu wafurahie. Na ndio maana leo hii watu wengi wanaenenda kulingana na wanavyoona wao. Taratibu na namna ambavyo watu wanatakiwa kuenenda ndani ya kanisa la Mungu zimepuzwa na watu hawataki kufuata tena na hawataki kusikiliza tena. Kwa nini? Kwa sababu ya haya yanayoendelea ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mtume Paulo kamwandikia Timotheo mapema sana ajue namna ambavyo watu wanatakiwa kuenenda ndani ya nyumba ya Mungu. Na hapa ninasema mapema ili watu wajue namna ambavyo watu wanatakiwa kuenenda ndani ya nyumba ya Mungu iliyo kanisa lake Mungu, ambao ni msingi wa kweli. Biblia inasema ni msingi wa kweli, aliye nguzo na msingi wa kweli. Nani huyo? Yesu Kristo mwana wa Mungu, aliye msingi na nguzo, aliye nguzo na msingi wa kweli. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, tutakwenda kusoma kitabu cha Efeso, Efeso sura ile ya 2 na ule mstari wa 19. Sikiliza. Biblia inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Sikiliza, kanisa letu takatifu lililoko Mbinga mjini limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Limejengwa katika msingi uliowekwa na mitume na manabii, na Yesu Kristo ndo jiwe kuu la msingi, ndo jiwe kuu la msingi. Nisikilize vizuri, kwa msingi ambao tunausimamia ni msingi ambao umewekwa na mitume na manabii, na ndio maana neno lililoandikwa na mitume na manabii ni letu sisi. Letu sisi. Wako watu wanapotosha, ili neno la Wakorinto, ili neno la Wafilipi, ili ni neno la Wagalatia, sisi sio kizazi kile. Wewe endelea unavyoweza, lakini sisi tumejengwa katika msingi wa mitume, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, msingi uliowekwa na mitume na manabii. Haijalishi Mtume Paulo alisema na Wagalatia ni yetu, alisema na Wakolosai ni yetu, alisema na Wafilipi ni yetu, alisema na Timotheo ni yetu. Wewe unayechagua baadhi ya mambo ambayo unaona ni magumu, yanakuumiza, unasema ni ya Wagalatia, ni ya Wakorinto. Ile yanayokupendelea, yanayokufanya wewe uonekane vizuri, unasema haya ndo ya kwangu, endelea na hiyo. Lakini msingi wako mwisho una majuto. Nisikilize vizuri. Yesu anasema katika kitabu cha Luka. Sikiliza anaposema Yesu katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 6, Luka sura ya 6 na ule mstari wa 46. Angalia anachosema. Anasema hivi, Luka sura ya 6 mstari wa 46. Anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Sikiliza, mtu anaenda kwa Yesu na kufuata neno lake na kulishika. Biblia inasema anakuwa ni sawa na mtu aliyechimba sana sana, na ndio maana sisi tunachimba sana, hatueleweki. Baadhi ya watu, makanisa mengi sana hapa wanaotuzunguka, unakuta wengi hawatuelewi kwa sababu tunafanya nini? Tunachimba sana ili tukutane na mwamba. Tunapokutana na ule mwamba, tunaweka sasa msingi wetu pale. Kumbuka nimekuambia jiwe la pembeni ni Yesu Kristo, ambaye ndo jiwe la msingi. Hilo ndo natakiwa wewe, mawe yako, matofali yako yaanze hapo. Hapo ndo natakiwa imani yake ianze hapo, kwenye jiwe hili la msingi ambalo ni Yesu Kristo. Sema amen. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo huo ndo msingi ambao anasema huyo mtu anakuwa ni hata kama mafuriko yakija, upepo ukija, hata kama dhoruba, akisikia si corona, akisikia majanga, akisikia hali yoyote ile ya uvumi, hali yoyote haitamtikisa. Kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Zaburi ya 46 kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na ni nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake, hata kama yakibuka majanga, tetemeko, hali ya aina yoyote, mwana wa Mungu aliyechimba akakutana na mwamba akaweka msingi pale, hataogopa na hatatetemeka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutupa roho ya oga, bali roho ya upendo na ya nguvu, roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Huyo mtu hatatetemeka. Lakini mtu yule ambaye, sikiliza mstari unaofuata, mtu yule ambaye, lakini mtu yule ambaye, sikiliza, wala hakuna mtu sikiliza, mtu yule ambaye anajenga nyumba yake katika mchanga, ambaye achimba akakutana na mwamba, yanapokuja mafuriko ile nyumba inatikiswa vibaya, inatikiswa, na sio tu kutikiswa, hadi kuanguka kabisa. Na ndio maana unakuta wengi anakwambia huyu ni mlokole, lakini ukiangalia mlokole alivyotikiswa na uzinzi, huyu ni mlokole, mlokole alivyotikiswa na dunia, huyu ni mlokole, mlokole alivyotikiswa na mambo ya kidunia haya, na unakuta anatetea kabisa, au urembo ni jambo la msingi sana na nini. Kwa nini ametikiswa? Kwa sababu hajachimba msingi wake akutane na mwamba. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndo maana sikiliza anachosema Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza. Biblia inasemaje? Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3. Sura ya 3, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi, sura ya 3 kuanzia mstari wa 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa. Yesu, sikiliza, unajua Mungu ni wa utaratibu.
Mungu aweza akaruhusu kila mtu aweke msingi wake, kila mtu aweke msingi wake. Mtume Paulo alipata neema ya kuweka msingi, akaweka msingi ili kila mtu yeyote anayekuja kwenye kanisa ila mataifa ajenge juu ya huo msingi ambao Mtume Paulo alipata neema ya kuweka, na ndio mwanzilishi wa makanisa ya mataifa. Yeye mwenyewe anakiri kama Mungu alivyompa Petro huduma ya wale waliotahiriwa, na mimi Mungu akanipa huduma ya wasiotahiriwa. Kwa yeye ndo anayekiri kwamba mimi nimepewa kwa ajili ya kujenga nyumba hii ya mataifa, kanisa la mataifa. Sasa unakuta mtu wa leo amesoma theolojia, ni mchungaji au ni nani, yoyote yule, unakuta na misingi yake, misingi ya kanisa fulani. Tunaamini katika hili nje ya neno la Mungu. Nataka nikwambie kila mtu anayejenga kwenye msingi ambao msingi ni Yesu Kristo, msingi ambao ni jiwe la msingi ni Yesu Kristo, uangalie unavyojenga juu yake. Anasema yeye mwenyewe yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, dhahabu au fedha au mawe au ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Na haitakuwa dhahiri tu mbinguni wakati wa kufa, itakuwa dhahiri hata sasa. Utaangalia udhahiri wa kazi yake anayoifanya. Biblia inasema upumbavu wao utakuwa dhahiri, hawataendelea sana, utakuwa dhahiri. Umenielewa sasa? Kwa hiyo tumejengwa katika msingi, tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na nini na manabii. Na Yesu Kristo ndo jiwe kuu la pembeni, ndo jiwe kuu la msingi ambalo sisi tunalisimamia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunasimamia juu ya hayo ambayo yamewekwa na mitume na manabii. Moja, haturuhusu na hatuamini mwanamke kulichunga kanisa au kuwa mchungaji. Haturuhusu na hatuamini kwa habari ya mwanamke kulichunga kanisa, kuwa mchungaji, kufundisha kanisani. Mwanamke atafundisha nje ya kanisa, atahubiri nje ya kanisa, atashuhudia watu, watu wataokoka, watafanya nini, lakini hatuamini. Kwa nini hatuamini? Tunachukua kwenye neno la Mungu. Utakayesema ni Mtume Paulo aliandika Korinto sina nini, ni wewe. Endelea na wewe, ni Biblia yako imekuruhusu. Endelea nayo. Kuna mwingine anasema mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni jeshi kubwa, wanawake watangazao habari njema. Imeandika tena katika Zaburi ya Agano la Kale. Uliona wanawake wanaenda kanisani wanahubiri? Uliona wanawake wanakuwa makuhani? Wanawake ni jeshi kubwa watangazao habari njema. Ndio, naamini na mimi ni jeshi kubwa. Je, uliwaona huko huko Agano la Kale ambayo yameandikwa hayo nayo ya kalili? Umeona wakiwa makuhani? Umeona wakipeleka sadaka ya kuteketezwa? Acha kukalili vitu ambavyo hujajua hata msingi wake. Sikiliza Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 kuanzia mstari wa 34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Kama hichi kipengele kiwahusu, basi chaneni mkitoe, mwachie tu mwachie Wakorintho. Ni aibu. Sikiliza. Au je, neno la Mungu litoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na yatambue hayo ninayoandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Kama wewe ni nabii au ni mtu wa rohoni, tambua haya ambayo Mtume Paulo anasema na kuandikia ni maagizo ya Bwana. Sasa unafikia na aliwaagiza Wakorintho tu. Ni maagizo ya Bwana. Maagizo ya Bwana yanahusu Wakorintho tu. Ewe mwenye kuchuja umbu na kumeza ngamia, kuwa makini wewe na hichi kizazi. Chana hii kifungo kiondoe. Ni maagizo ya Bwana. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na atambue hayo ninayoandikia kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga, na wewe mjinga. Ukitaka kuwa mjinga kwenye dunia utakuwa mjinga. Mstari wa mwisho. Ukitaka kuwa mjinga na uwe nini? Uwe mjinga. Bwana apewe sifa. Ukitaka kuwa mjinga na uwe nani? Uwe mjinga. Lakini haya ni maagizo ya Bwana. Hata hivyo pia anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Simpi mwanamke ruhusa ya kumtawala mumewe, pia kufundisha. Lakini mnashikilia sehemu moja tu. Simpi mwanamke ruhusa ya kumtawala mmeo basi. Kwa sababu inawapendelea. Nyinyi wanadamu. Hebu lifuateni neno la Mungu, sio mkahukumiwa bure. Hapa mnapazingatia sana. Ngoja nikusomee Timotheo wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 12. Sikiliza anavyosema. Sura ya pili mstari wa 12. Biblia inasemaje? Inasema hivi: simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Lakini nyinyi wenye kuchuja umbu na kumeza ngamia mnasema mwanamke simtawale mwanaume, hiyo ni sheria imeandikwa. Lakini vipi kufundisha? Mnaacha, mnachana. Nataka nikwambie, Jengwa katika msingi wa mtume na manabii. Kwa sisi hatuamini hayo. Kama wewe hayo unaona maandiko ya kuhusu sawa. Wewe mwanamke unayeendelea kufundisha kanisa na kuwa mchungaji, ni neno gani linakupa ruksa ya kuwa mchungaji? Neno gani? Neno gani limekwambia? Usije ukahukumiwa na haya maneno ukasema ukuambiwa. Ninakwambia wazi wazi. Na wewe ambao unasikiliza haya, hebu share kwa huyo mwanamke unayeona ni mchungaji, mwelekeze anayefundisha kanisani, anayehubiri kanisani, mwelekeze ili aweze kujua. Akikaidi achana naye. Si nini na nini mnajifanya wa sheria. Neno la Mungu ndio sheria yenyewe. Neno la Mungu ndio sheria yenyewe. Sisi tunafuata anachokisema Roho Mtakatifu. Kama ni sheria wewe utajua mwenyewe, lakini sisi tunafuata alichokisema. Sisi hatuna Biblia iliyoandikwa, Biblia kwa Matengo, Biblia kwa Wafipa, Biblia kwa Wangoni. Haipo, ila ni Biblia zilizoandikwa na watu wakati ule ambao sasa ndio msingi wetu tunaofuata kizazi cha leo. Bwana apewe sifa. Kwa hayo natakiwa kuyazingatia. Lakini pia uongozi ndani ya kanisa amewekwa wazi, utaratibu ndani ya kanisa unavyotakiwa kuwa. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mzee wa kanisa? Haya hatujaambiwa. Mzee wa kanisa ameandikwa anatakiwa kuwaje? Mashemasi wanatakiwa kuwaje? Tena ameandikwa mashemasi wanatakiwa kuwaje? Awe mme wa mke mmoja. Hajasema mke wa mme mmoja. Kwa hiyo kama mtaweka uongozi, mnaweka wanawake waendelee kuwatawala wanaume, sawa, kwa sababu ni dunia. Na kumbuka hiyo ni inaitwa 50 kwa 50 ambayo imeingia kwenye kanisa la leo. Kanisa lisilotaka kufuata misingi ya Mungu, 50 kwa 50. Mungu alijua kwa nini aliweka utaratibu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajua, ila kwa bali ya mtunza hazina ndani ya kanisa, hapo Biblia imenyamaza. Kwa hiyo anaweza akatunza yeyote, anaweza akatunza mwanamke, anaweza akatunza mwanaume, lakini mashemasi wamewekwa wazi, wazee wa kanisa wamewekwa wazi, wanaotakiwa kuongoza kanisa wamewekwa wazi. Kwa hiyo misingi lazima tuifuate kulingana na neno la nani? Neno la Mungu. Ukitaka kubisha, bisha, kwa sababu ukisoma Wakorinto wenyewe wa kwanza sura ya kwanza anasema yeye ni ya Wakorinto. Sikiliza Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Sikiliza, umeona ushuhuda? Ushuhuda unaita ulitumwa kwa watu wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kama wewe sio Bwana wako, huyu ushuhuda wa Korinto haukuhusu. Kama hujatakaswa na damu ya Yesu, huu ushuhuda haukuhusu. Ili neno alikuhusu la Wakorinto, na ndio maana nalikataa nalipinga. Kuna mdada mwingine wakati nafundisha na sala ya makanisa ya Kipentekoste, wakati amesikia hizi shuhuda akaanza kusema, mna kwani mwanamke aliyejazwa Roho Mtakatifu ye kazi yake ni nini? Kwani mwanamke akijazwa Roho Mtakatifu ndo anatakiwa awe mchungaji? Mwanamke akijazwa Roho Mtakatifu ndo anatakiwa akae kwenye mimbari ahubiri kanisani? Neno linasemaje? Kwani kujazwa Roho Mtakatifu lazima kuhubiri tu kwenda mimbari? Ni lazima uende mimbari kanisani, lazima uwe mchungaji ndo umejazwa Roho Mtakatifu? Akaanza kubisha kubisha kwa sababu amejaliwa kinywa cha kubisha na elimu na hekima za kidunia. Nikamwacha endelee kubisha na endelee kusema naye asema. Lakini kimsingi Biblia inasema waliotakaswa Bwana wao na wetu, wanaolitia jina la Yesu kila mahali. Lakini Wakolosai sura ya 4 mstari wa 16 Biblia inasema kwamba ushuhuda waraka utakaposomwa na kwenu upelekwe na kwa Laodikia, Walodikia nao wasome, na ule wa Laodikia utakaposomwa kule uletwe na huko kwenu msome. Angalia nyaraka zilikuwa zinapita kila eneo. Wakorinto walikuwa anachukua Laodikia, Laodikia anachukua Wakorinto, Wakorinto kwa Wafilipi, Wafilipi kwa Wakorinto, Wakorinto kwa Wakolosai, Wakolosai kwa, zilikuwa zinapita kila mahali, na ndivyo ambavyo shuhuda hizi zilisambaa, ndio maana zikatunzwa mpaka leo tunazisoma. Bwana apewe sifa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mwanamke haruhusiwi kusuka nywele za Brazil, nywele za China, nywele za India au nywele zozote, au kusuka kwa kutumia uzi, au kusuka nywele zake zozote. Tunamtaka mwanamke afuate neno la Mungu linavyosema, kwamba avae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, na si kwa kusuka nywele wala kujitia dhahabu. Jambo la nne, haturuhusu eleni, yani haturuhusu urembo wa aina yoyote. Soma Timotheo wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9 au Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 utayapata hayo. Kwa nini haturuhusu haya mambo? Ni kwa sababu mtu anaanza kuviabudu vitu na kuona ndivyo vinavyompa uzuri kuliko Yesu Kristo. Zaburi ya 139 na ule mstari wa 14, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na nafsi yangu inajua. Kwa hiyo tunawataka wanawake ndani ya kanisa takatifu la Mungu, yeyote atakaye kuja kusali hapa au atakaye kuja kuamini hapa, ajue ya kwamba ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na anapendeza vile alivyo. Kwa tunaamini katika asili, hatuamini katika uchakachuaji, kujikoboa ngozi, kujibadilisha ngozi, kuvaa eleni kana kwamba ndo uzuri, au kusuka manywele kana kwamba ndo uzuri, au kuweka urembo aina yoyote kwenye mwili wa mwanadamu kana kwamba ndo uzuri. Hayo mambo hatuyaamini.
Na yeyote anayekuja tunamtaka aje afuate haya. Hamtapata washirika nini na nini. Haya yamesemwa na watu wengi kwamba tutapata washirika, lakini washirika au kondoo sio wetu. Kondoo ni wa Kristo. Kondoo wanaisikia sauti ya Kristo. Walio kondoo wa Kristo watakuja, watavutwa wenyewe na watakuja. Hawa washirika nilionao wawili watatu, hawa wakisimama katika kweli ya Mungu wakienda mbinguni, nina thawabu kuliko nikawa na mamilioni ya watu ndani ya kanisa wakishia kwenda jehanamu ya moto, taishia kuulizwa maswali na kuchapwa viboko. Kwa hiyo siko tayari, siko tayari. Ni afadhali nichunge kondoo mmoja ambaye atanizalia na kondoo wengine wengi, au kondoo huyo ambaye atastahimili kwenye hali yoyote bila kufa au kupata matatizo. Huyo nitakuja kupata thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima hilo ulifahamu. Haturuhusu kabisa urembo wa aina yoyote, haturuhusu. Kama nini nini na nini, mwanamke kujiremba watu wa dunia. Makahaba ndo wanatakiwa kujiremba, kutafuta uzuri ili wapendwe. Hao ndo wanatakiwa kujiremba. Kwa hiyo sisi haturuhusu haya mambo, haturuhusu kabisa. Kwa hiyo kama nataka ni wewe, ni wewe na kanisa lako, lakini sisi haturuhusu. Jambo lingine la tano, mwanamke hatakiwi kuvaa suruali ya aina yoyote. Hata hizi suruali ambazo zinaitwa wanaziita track suit. Haturuhusu uvaaji wa suruali za aina yoyote. Kadhalika haturuhusu mwanamke kuvaa sketi. Hii ni ngumu sana kumuona, lakini ni ngumu sana kuona wanaume wanavaa sketi, lakini haturuhusu mwanamume kuvaa sketi. Haturuhusu mwanamke kuvaa suruali. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Mke hatakiwi kuvaa mavazi ya mpasao mwanaume, na mwanaume hatakiwi kuvaa mavazi ya mpasao mwanamke. Haturuhusu hayo. Afanyie mambo ni chukizo, ni machukizo kwa Bwana. Kumbuka machukizo ni sana ushoga. Yote haya ni machukizo, yote yanamchukiza Mungu. Na haya yote ni mpango wa dunia kuondoa ajenda ili watu wote wanaume wawe. Ndio maana unaona hawa mashoga hawa wanaovaa suruali hawa, wanavaa suruali. Sisemi wewe unayevaa suruali ni shoga, pengine unavaa pasipo kujua. Wanavaa kwa ajili ya kuondoa jenda ili aonekane yeye ni mwanaume. Ndio maana mashoga nao wanaoa. Unakuta anaoa, anaoa na unakuta ameoa naye ni mwanamke, wasagaji hawa naye ameoa anaonekana ni mwanaume. Kwa haya yote haya ni kwa ajili ya kuondoa jenda. Jenda isiwepo, ni kumkosoa Mungu. Kwa haturuhusu mavazi. Kwanza hata maumbile yako mwanamke yanakuonyesha wewe kwamba ukivaa suruali unaonyesha makalio yako, kila mtu anakutamani barabarani na ziniana, kwa sababu mwanaume ameumbwa kwa tamaa, naona. Hasa wanaume ambao unakuta Kristo bado hajakaa ndani, unakuta wanazinizini, kwa unawakosesha watu wao mbingu, utulivu wa akili ya kumtafuta Mungu kwa sababu ya mavazi yako ya kikahaba yasiyomcha Mungu, yasiyo na baraka. Kwa lazima uepukane na haya mambo ili uweze kumuona Mungu. Kwa haturuhusu ndani ya kanisa. Yote atakayekuja basi kusema track si nini na nini, haturuhusu. Hautakiwi kuvaa, na uvae nguo za adabu na za heshima. Hata mwanaume haturuhusu kuvaa milegezo, kuvaa unaonyesha viungo vyako vya ndani na wapatia watoto laana wanaokutazama. Haturuhusu vitu kama hivyo. Bwana apewe sifa. Lakini jambo la sita, haturuhusu minyoo ya ajabu, kunyoa denge, kunyoa viduku, haturuhusu ndani ya kanisa takatifu la Mungu. Tunaamini katika ustaarabu, kupendwa na Mungu na wanadamu. Tunaamini yale mambo ambayo pia Mungu anafurahia na wanadamu wanayapenda. Sidhani kama mnamfurahia kumuona mtu amenyoa kiduku, amenyoa denge. Sidhani kama mnamfurahia. Kwa huwezi ukamfurahia kamwe. Kadhalika hata sisi tunaamini Mungu wetu hatufurahii. Kwa lazima unyoe kwa ustaarabu. Mwanamke hatakiwi kunyoa kipaha, anatakiwa anyoe nywele, aache nywele zingine. Aache nywele zingine vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Hataki kunyoa kama mwanaume kipaa kabisa, hapana. Lakini mwanaume pia hataki kunyoa denge kabisa, hatutaki. Kwa anatakiwa kunyoa kwa ustaarabu. Jambo la saba, mwanamke anatakiwa kufunga kitambaa anapoingia kanisani au anapoomba. Unapoingia kanisani unatakiwa kuvaa kitambaa mwanamke, au unapoomba. Unaweza ukawa nyumbani, unaweza ukawa wapi, unatakiwa kuvaa. Lakini si lazima ukavaa muda wote. Si lazima ukavaa muda wote kwamba kila mtaani unavaa, kokote unakoenda unavaa, si na nini na nini na nini, ila tunashauri kwa wale waombaji muda wote wanatakiwa kuvaa muda wote. Wale waombaji wanatakiwa kuvaa muda mwingi, kikae kichwani, sababu muda mwingi anazungumza na Bwana. Lakini wengine unaweza ukavaa wakati unapoingia kanisani au unapohubiri mtaani, unaposhuhudia watu, unaposoma neno la Mungu, unapoomba, unatakiwa kuvaa. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Mambo mengine sitasoma maandiko, lakini ukitaka kuuliza zaidi, utapiga simu namba hapo nitakupa, au unaweza ukatuma message, au unaweza ukatutafuta tukakufafanulia zaidi. Kwa anatakiwa kuvaa. Anatakiwa kuvaa mwanamke yeyote anaitwa mwanamke, anatakiwa kuvaa kitambaa anapokuwa kanisani. Hili jambo la kuzingatia. Lakini pia kama nilivyosema, jambo la nane, haturuhusu urembo wa aina yoyote. Urembo wa aina yoyote, tunaamini katika asili. Haturuhusu urembo wa aina yoyote, urembo wa aina yoyote.
Kujilemba, kujipodoa, kupaka midomo wanja, kutoboa masikio. Kama umetoboa, unapokuja unakiri, tunaamini hawezi akarudi, Mungu atakusamehe. Tunaamini katika asili yako. Tunaamini vile Mungu amekuumba. Kwa hiyo hatuamini katika masuala ya urembo na aina yoyote ile ambayo inaweza ikamfanya Mungu akachukizwa na kukuumba wewe. Akasema umependeza kwa sababu ya wig, umependeza kwa sababu ya heleni, umependeza kwa sababu ya makeup. Hicho haturuhusu kabisa. Haturuhusu kabisa. Haturuhusu kabisa. Kwa hiyo tunachokitaka ni watu waenende katika utaratibu ndani ya kanisa la Mungu. Watu waenende katika utaratibu ndani ya kanisa la Mungu. Waenende kwa utaratibu. Waenende kwa utaratibu, sio kwa mashindano, sio kwa kuifuata dunia. Kama unasema dunia si inaenda, wewe endelea kuifuata dunia. Sisi tunajua tamaduni za wana wa Mungu huwa hazibadiliki. Wana wa Mungu wanaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu yanavyotaka, ila dunia ndio inayoenenda kulingana na dunia inavyotaka. Tunaenda hivi na hivi na hivi na hivi, tunaenda kila fashion itakao kuja nataka, kila mtindo unaokuja naye nautaka, kila chochote ni kinachokuja hapa duniani nakitaka. Wewe endelea, lakini sisi wana wa Mungu hatuenendi kwa kufuata dunia inataka nini. Tunakwenda kinyume na dunia, tunakwenda anti-clockwise. Mkondo wa maji unashuka hivi na sisi tunapandisha. Ni ngumu sana, na ndio maana wengi wanatucheka na kusema ni wabibi wa mama wetu wanaovaa vizuri, wanasema ni wabibi. Wengine wanakushambulia, hutapata washirika, sina nini. Mbona walinishambulia? Hata uwanja walisema huenda huyu sina nini. Huenda walitamka mengi. Mimi hata uwanja niliyopata ni kwa neema tu. Wako watu ambao usifikiri Mungu hana watu. Mungu ana watu. Wako watu ambao Mungu anawatumia kutoka kila kona. Unashangaa, mtumishi, natuma hela yangu ya sadaka. Natuma. Wako watu ambao Mungu anawatumia. Usifikiri shetani ana watu tu peke yake. Hapana. Mungu ana watu wengi. Ndicho hicho ninachokuambia upate kujua. Hii injili tunaohubiri ni injili ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Injili ya kuliandaa kanisa la Mungu kwa ajili ya unyakuo. Na wana wa Mungu wataisikia sauti ya Mungu popote pale walipo, wataitwa kutoka kwenye makanisa yao, popote walipotulia wataitwa na watamfuata Mungu aliye hai. Hata kama injili inaumiza kiasi gani, ni ngumu kiasi gani, wewe ni ngumu kwako, lakini wengine wanaisikia kwa sababu ni kondoo wa Mungu. Yesu mwenyewe alisema kwamba kondoo anaisikia sauti yangu. Aliwaambia Wayahudi kwamba msinungunike ninyi kwa ninyi, ninyi sio miongoni, si ninyi sio kondoo wangu, hammo miongoni mwa kondoo. Mngekuwa miongoni mwa kondoo mngelisikia sauti. Ndivyo ilivyo, mtu yote aliyoko miongoni mwa kondoo anaisikia sauti na kuifuata, hata kama ni ngumu kiasi gani. Lakini wewe ambao uko miongoni mwa kondoo utakejeli, utafanya nini? Endelea kucomment, lakini huo ndo msimamo kulingana na maandiko, na haya ndo tunayaishi, ndo tunayafuatilia. Lakini pia 9, tunaamini kwa habari ya maombi. Maombi, mtu anatakiwa kuomba kwa siku zaidi ya masaa 3. Tunaamini katika hayo, lazima aombe. Akitingwa asipoomba zaidi ya hayo masaa, basi atafidia. Kwa hiyo tunachokitaka ni mtu aombe zaidi ya masaa, yaani akae katika Bwana zaidi ya masaa 3, akae na Bwana zaidi ya masaa 3. Hicho ndo tunakiamini na tunakisimamia, na lazima mtu ombe. Lakini pia jambo la 10, lazima awe mfungaji, awe ni mtu wa kufunga pia zaidi ya siku 2 kwa wiki, zaidi ya siku 2 kwa wiki. Na hapa kanisani tumeweka utaratibu, tuna maombi ya siku 3 kwa wiki, na hii ni mwendelezo. Otherwise tutakapobadilisha vinginevyo kulingana na utaratibu wa kanisa tutakavyobadilika, lakini haya ndo tunayoyafanya zaidi ya siku 2 kwa wiki, na lazima uombe na upatikane, na kila wakati lazima uulizwe maombi yako yanaendeleaje. Na huo ndo msingi ambao tunausimamia, msingi wa maombi. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaomba. Kwa tunafanya kazi, unapofanya kazi, unapomaliza unatakiwa kuingia kwenye maombi, uombe, usome neno, utafakari. Hayo ndo tunaamini. Lakini jambo la mwisho pia tunaendelea kushuhudia Injili na kuhubiri Injili ili watu wengine wamjue. Hata kama wakicheka wakikejeli, tunaendelea kuhubiri Injili. Na huo ndo msingi ambao tunausimamia ndani ya kanisa takatifu la Mungu. Yako mambo mengi mengi mengi. Ukitaka kujifunza zaidi, fuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa, au unaweza ukapiga simu hizo, au unaweza ukaomba tukakuunga kwenye namba ya WhatsApp ya Uamsho wa Kanisa, grupu la Uamsho wa Kanisa, Kanisa Takatifu la Mungu Mbinga, au unaweza ukatuuliza maswali. Kama una ndugu yako yoyote ambayo yuko Mbinga, muonyeshe tuko hapa Mbinga mjini, maeneo ya Mji Mwema, maeneo ya Mji Mwema ndipo tunapopatikana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini ninachokifahamu, kuna wakati ambapo watu walishauriana wakasema, njoni tupange mashauri juu ya Yeremia, kwa sababu sheria hawezi kampotea kuhani, shauri haliwezi kampotea mwenye hekima, na neno haliwezi likampotea nabii. Tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiasikize maneno yake yoyote. Ndivyo alivyopanga na kushauriana. Hata wewe unaweza ukapanga yoyote, ukanipiga kwa ndimi, ukasema unavyoweza kusema. Haya yote hayatabadilisha msingi na msimamo wa kanisa takatifu la Mungu Mbinga mjini kulingana na maandiko. Wengi mnaweka misingi ya makanisa yenu ambayo ni nje ya maandiko, lakini sisi Tunafuata neno la Mungu linavyosema, waje wasije, neno la Mungu linavyosema, mkubaliane na mimi msikubaliane na mimi, neno la Mungu linavyosema. Wanaotaka kuja kuabudu na mimi tunawakaribisha sana. Wanaokuja kujaribu, kuja kusikiliza, njoo kama ulivyo, hatutakulazimisha lazima utoe wigi kama hujawa muamini wa kanisa, ila tutakulazimisha. Lakini utakapofika ukiamini tu na kukubali kuwa pamoja na sisi, lazima ufuate sheria zetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Mawasiliano yetu 0623839563 mwisho au 0745743559 mwisho. 0745743559 mwisho. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya, shalom.